Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story ameweza kwanza kuposti hii video ambayo hebu tutazame hapo. Kama ambavyo unaona ilikuwa ni furaha sana sana kati ya Mzee Abdul mwenyewe, Bisandra
Okay. Uncle Shamte.
na Uncle Shamte na Diamond mwenyewe, mahagi kama yote pale, kumbatiana sana,
Diamond mwenyewe. Okay. Makumbatio ya hatari.
Wanachekelea freshi. Uncle Shamte kumbe hana wivu kabisa.
Kweli. Yeah, of course hana wivu. Alafu unajua kwamba yeye anajua huyu mwanamke namiliki mimi, ni wa kwangu sasa hivi.
Huyu mzee Abdul alikuwa ni zamani.
Mzee Abdul ni zamani, unaambiwa hata labda ni mwaka hata 2000 na ngapi, hata 2001, 2003. Kwa maana yake anakuwa hawezi akawa na wivu kiasi hicho cha kuchukia baada ya kumuona si ya kumuona Uncle nani Mzee Abdul yupo na Mama Dangote. Hawezi akawa na wivu kianaume kama mwanaume kama sisi hapa. Yani japokuwa vijana wa siku hizi ukimwona mke wako au mpenzi wako amesimama na ex wake ni kesi kubwa sana. Mlikuwa mnaongea nini? Mlikuwa mnaongea nini? Nimeona mpaka unamshika mikono, amekushika mkono kama dakika 2. Mlikuwa mnafanya nini? Kwa wanaume kwa sababu ya wivu ambao jinsi, lakini wale sisi wa zamani kidogo kidogo tunakuwa na principle zetu kwamba usimuone wivu kwa sababu ile ni wa kwako tayari, ile ishapita kule, ni akili ya mwanamke. Unajua wanawake wa zamani kidogo kwa na akili nzuri.
Ndio.
Akishatoka kwa mwanaume aweza akarudi tena. Lakini wa siku hizi basi tu yani niko tu hapa kwa ili mradi tu yani ili siku tu ziende, lakini bado nakukumbuka sana wewe kwa sababu tu sijua yeah.
Ndio. Ndio aliyotokea kwa Stamina.
Na mpenzi wake
Anampiga mpenzi wake ndani, alafu yule mpenzi wake anatoka anaenda kumuelezea ex wake.
anaenda kumwelezea ex wake.
Sasa baada ya Karima Story kuposti hiyo video, kwa kweli imekumbusha watu wengi sana nyuma.
Yeah.
Na Karima Story akaja akasema kwamba jamani, jamani, hii furaha I wish iwepo tena. Da! Furaha hadi machozi yanatoka. Diamond Platnumz yamekutoka kweli Karima Story?
One anacheka, one hapo akaweka emoji za kucheka, machozi
Yanamtoka. Anasema kwamba Diamond Platnumz, usimuache huyu baba. Wewe ndo final say. Mama inabidi aelewe tu. Kwani Uncle Shamte jamani anashindwa kumbembeleza mama akaelewa? Watu wanahisi kwamba Diamond ndo sasa atafunga kauli yetu. Hivi Diamond akisema mama hapana, Mzee Abdul ataendelea kwa babangu.
Huwezi jua sasa yani hapo unaongea katika engo gani? Unajua mama naye ana mamlaka yake, mama naye ana nguvu yake, sawa. Unaweza kusema hivyo, ndo ukawa umejenga chuki kati ya wewe na mamako kubwa sana. Akamwambia basi kwa sababu umeamua kumsikiza yeye, kuanzia leo tafuta mamako. Umeona? Na wakati huo ushawahi kuambiwa labda yule sio mzee wako. Alafu nakwambia kwa sababu umeamua kunipinga kauli yangu, basi tafuta mamako mwingine. Na mimi nitaondoka na hutoniona tena. Kwa nini? Uweze.
Na hesabu hauna mama anaitwa Bi Sandra.
Kuanzia leo Nasibu wana mikwala, hata nikifa usikanyage kwenye yani hapo wanatutisha yani.
Mama wako ana mikwala. Na kitakacho kutokea tutaona.
Mimi naondoka na usijitambue kuanzia leo. Huwezi kuvumilia mama mpaka naongea maneno makali kama yale, sema mama ameona kutania tu mama. Kutania tu mama hapo. Mama utani tu huo mama.
Sasa baada ya hapo watu ni wengi ambao wamekuja kuweka komenti zao. Huyu hapa anasema kwamba duniani kuna watu wanajua kudeka jamani. Leo nimemuona mdada ametoka kung'oa jino hospitali, eti anachechemea.
Jamani, hayo mambo.
Eti ametoka kung'oa jicho, ametoka kung'oa jino alafu anachechemea.
Kung'oa jino na chechemea, miguu haiwezi kutembea.
Sasa hii mada mbona haiendani na
Yaani watu wanaingia tu hata uelewi.
sasa kwamba jana nimekunywa bia, nimelewa, nikachinja mbuzi nikara. Na ajabu leo mbuzi namuona yupo ila mbwa simuoni. Sijui hapa ameenda wapi. Huyo mchekeshaji?
Huyo atakuwa anatafuta nani?
Kwa sababu kwamba sitaki maneno mengi, naomba alipe tu gharama zangu mpaka alipoanza form 1. Asanteni sana, tukutane mahakamani.
Mzee Abdul.
Mzee Abdul Nasibu. Ati Mzee Abdul Nasibu anasema mimi sitaki maneno mengi. Jamani, hii ni page fake. Amekuja kusema mimi sitaki maneno mengi, naomba alipe gharama zangu mpaka alipoanza form 1. Sasa tukutane mahakamani.
Tukutane mahakamani.
Hivi kweli mzee Nasibu akisema basi Diamond Nilipe tu gharama zangu ambazo nilikuwa natoa kuanzia ulipozaliwa mpaka form 1.
Hapo sio nenda mamake sana sema kuhudumia kitu chochote, maana yake wakienda kisheria labda tu abadilishe kesi kwamba basi wanilipe kutumia jina langu, kwa sababu mama atakana mtoto na atasema mimi bana, kikweli mimi nimekuwa mama anasema hajanisaidia kitu chochote. Lakini kipindi unapokuwa unafika shule ya msingi ulikuwa unaishi na nani?
Ulikuwa unaishi na nani?
Shule ya msingi nilikuwa namshamishwa mara kwa mama Isma, narudi tena huku kwa mama, naenda usiku kwa kina mama kina Romi, hivyo hivyo, yani narudi tena kwa baba. Hata hizo hizo kurudi kwa baba, mlipeni gharama zake. Mahakama inasimamia.
Eti hizo hizo kurudi kwa baba.
Hizo mtakuwa mlipe gharama zake zote.
Wanasema mzazi huwezi kumlipa bwana.
Huwezi kumlipa, huwezi hata robo. Yaani kwanza kuanzia kwambia uanze kulipa gharama za kwamba kukubeba, abebe mimba, kukutunza, kufanyeje kila kitu chokifanya.
Kwa kunya nini, kojoa.
Yaani maana yake aga msema mzazi ni mzazi, huwezi kumlipa. Hata kama mpe B, sawa ni pesa, lakini wewe ndio ungekufa. Yaani hata mzazi anatakiwa apewe tu heshima yake. Mzazi wa kike wa kiume, baba alikuwa anapambana anatafuta pesa kule maisha yaendelee. Mama naye alikuwa na halali, sometimes ananyeshewa mvua anakukinga usi maisha kama yao. Kwa baba mzazi ukamlipa.
Huyu hapa anasema kwamba Uncle Shamte anakula bure, anashindwa kumpa huyu baba fadhila, Diamond sio good. Kwa sasa kwamba Uncle Shamte akiwa anaenda kazini, huu upuuzi utaondoka. Harmonize akiwa akiwa anaenda kazini.
Uncle Shamte. Upuuzi utaondoka.
Kwa hiyo Uncle Shamte afanyagi kazi yeye.
Tunasemaga hivyo, lakini mtu anakuta na madili yake na makampuni yake. Unaongea tu kama mzee anaingiza kwa siku hata milioni. Anaitoa hapa hela ya hapa mzee ambayo imeingia leo.
Huyu hapa sasa kwamba na kwa nila ni story kama hii lazima itajirudia. Baba halali atakuwa ni marehemu vile vile.
Atakuwa ishatangulia mbele zake.
Si ndio eti Ivan?
Jamani, atakuwa ni Ivan tena.
Si ndio atakuwa ni marehemu.
Na kwa Nilan kumbe? Na mimi kawaza Dylan, yani mambo.
Kwa Nilan. Kwa Nilan.
Kwa Nilan. Okay. Sawa, sisi acha tusubiri.
Maana yake story kama Diamond
Itarudi, wataposti picha ya mshua. Wanaposti na picha ya kijana.
Sasa kwamba da aisee ni huzuni jamani. Kwa nini lakini Platinum anajua kabisa kwamba najua una maamuzi kabisa juu ya babako. Kwa nini umekaa kimya mzee baba? Kwa sasa kwamba mzee wa watu tabasamu linatoka rohoni kabisa. Kumbe mwenzako alikuwa anakucheka siku hiyo. Eti
Mzee alikuwa amefurahia, unajua alikuwa na furaha. Na furaha kabisa yani.
Lakini kumbe wale
Unaona hata kwa mwenyewe kwa tu umempotezea, sema acha tu afurahie mzee. Sio ni. Kwa ulimpa mwaliko, alienda na mke wake, alienda hiyo siku fresh, ilikuwa ni burudani kiukweli. Lakini mwisho wa siku ndio nikuja kuambiwa kwamba mambo sio mambo.
Huyu hapa anasema kwamba watu wanajua kufukua makaburi. Da, hii video leo imepatikana.
Ya mwaka elfu mbili, hapo ni hapo juu juzi tu hapo hivi.
Kidogo kidogo hivi.
Hiyo ya juzi tu hapo hivi.
Sasa kwamba unapambania familia za watu wakati wazazi wako wana migogoro.
Nani anaambia kwa story?
Kwa vile tunapambania familia za watu wakati za
Unakuta familia yenu migogoro ya kutosha. Hapakaliki ndani. Ndani hapachimbiki, hapakaliki.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.